Wapendwa wasikilizaji, siku ya leo ningelipenda kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hamjambo. Karibuni katika ujumbe wetu wa siku ya leo. Jina langu naitwa Rev Salome Mutua. Nimetoka eneo la Kangundo katika eneo la Sub Pastorate ya Nguluni. Na nashukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenitunukia siku ya leo ili nikaweze kunena nanyi neno la Mungu. Na ningelipenda tukaweze kuomba kwa upamoja ili tukaendelee katika neno hili. Tukaombe. Mfalme wa rehema, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Na kushukuru kwa nafasi njema ambayo umetupa kama watumishi wako ili tukaendelee kunena mausia yako kwa wapendwa. Naomba ya kwamba ninaponena ili ukaweze kunena nami asubuhi ya leo, nami nikanene na wapendwa wanaonisikiza. Mfalme, wacha ukanene, maana wewe unena. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Wapendwa, siku ya leo ningelipenda tukaweze kutazama ama kunena kuhusu neno hili hofu. Hofu tunalitazama katika vitabu mbalimbali katika neno la Mungu. Na hasa ningelipenda kuzingatia hofu ambayo ilionekana katika wana wa Israeli walipokuwa wakitoka katika nchi ya Misri wakielekea katika nyumba ya ahadi. Na walipotoka kule, walipokuwa wakinenenda, walifika mahali wakaingiwa na hofu. Na walipopatwa na hofu hawakuwa na amani. Kwa hivyo neno hili hofu ni neno ambalo linatokea ama ni neno ambalo linatendeka wakati ambapo mtu amekosa amani. Ukiwa hauna amani ndani ya moyo wako, basi huingiwa na hofu. Na ni jambo ambalo linatendeka na linakosesha Wakristo wengi amani. Na hata wengi wanakosa na kulala, wengine wanakosa na kuendelea na shughuli zao za kila siku. Ni kwa ajili ya uhofu ambao umeingia ndani ya mioyo yao. Na mara nyingi watu wengi hukosa hata kuendelea na kuanza kusitasita katika mambo yao ya kila siku. Na sasa siku ya leo wapendwa, ningelipenda tutazame Mungu anasema nini wakati ambapo tuna uofu katika maisha yetu ama uoka katika maisha yetu. Maana tukisoma neno la Mungu katika kitabu hicho cha Kutoka sura hii mlango wa 14 na mstari ule wa 10 na 11, tunaona Mungu wetu akinena na Waisraeli, na inasemekana vile walivyokuwa wakiendelea na safari yao, walifika mahali wakashikwa na uoga. Na hiyo neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka sura hiyo ya 14 na mstari ule wa 10 na 11 inasema ya kwamba hata Farao alipowakaribia wana wa Israeli, wakainua macho yao, tazama, Wamisri walikuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamulilia Bwana. Sasa hapa tunaona wana wa Israeli wameingiwa na hofu. Ni kwa ajili wamemwona Farao akiwa nyuma yao na jeshi lake amewafata ili akaweze kuwateka nyara na kuwarejesha tena katika nchi ya Misri. Na walipowaona nyuma yao waliogopa sana, na wakalia, wakamulilia hata na Musa, Wakamuuliza mstari ule wa 11, mbona ulitutoa katika nchi ile ya Misri na sasa umetuleta ili tukaweze kuangamia jangwani? Tazama wapendwa, hawa watu sasa wameingiwa na uoga na hofu mwingi, na wamesahau ya kwamba kuna Mungu ambaye yuko mbele yao, na wakaanza kulia na hofu ikawaingia. Wakati ambapo tunashikwa na hofu, mara nyingi hofu inasababisha watu kukosa kuelewa ya kwamba Mungu ako karibu nao. Na katika maisha ambayo tunaishi wakati kama huu, Wakristo wengi wameshikwa na uoga, ni kwa ajili ya mambo ambayo yanaendelea. Wengine ni kwa ajili ya kuachwa na watu wao, na watu wengi sasa wana hofu, wanahofia ni kwa ajili ya kuachwa. Wengine ni kwa ajili labda ya magonjwa ambayo wamekutana nayo, na wengi wamesahau na wameshikwa na hofu na wanalia, wanatafuta uponyaji utatoka wapi. Wengine ni kwa ajili ya kushindwa na maisha ya ndoa zao, wanalia, wameshikwa na hofu, wanaona kana kwamba ndoa zao hazitaendelea. Wapendwa, hofu ambayo iliwapata wana wa Israeli hata nasi hukutana nayo. Ukitazama uchumi wa nchi yetu ulifika mahali ukabadilika, na Wakenya wengi na hata Wakristo tukapatwa na uoga na uhofu, tukaanza kulia, tukalalamika, tukatembea tukiwa tunalia, tukiuliza itakuwa vipi, na wengi wakaanza hata kupotosha wengine, wakiwaambia mambo ambayo haifai. Wengine hata wakaingia katika vikundi ambavyo havingewasaidia. Uhofu mara nyingi hufanya watu wakakosa kuendelea. Hofu hufanya watu hata wanafunzi wakakosa na kuendelea na masomo yao vizuri. Wengine hata katika kazi zao za kila siku huenda wakashindwa kutekeleza mawajibu yao kwa ajili ya kuwa na hofu. Lakini siku ya leo wapendwa, Mungu wetu ananena nasi na anatutia nguvu katika neno lake kupitia Kutoka, katika kitabu hiki cha Kutoka. Mungu wetu ananena nasi vile alivyonena na Waisraeli, na akawaambia ya kwamba wasihofu wala wasiogope, maana Mungu yuko pamoja nao. Wapendwa wasikilizaji, sijui yale ambayo unayapitia siku ya leo. Huenda umeshikwa na hofu kwa ajili ya yale ambayo unapitia. Huenda hata umeshindwa na kuendelea ukitazama changamoto ambazo unakutana nazo. Huenda mpendwa, hata umeshindwa na kuendelea na masomo kwa ajili ya changamoto hili la uoga ambao umekuingia. Lakini Mungu wetu anatutia nguvu na anatuambia ya kwamba tusiogope, maana haya ambayo tumekutana nayo siku ya leo yanapita na hatutayaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, neno la Mungu linatutia nguvu. Mungu wetu akanena na Musa akawaambia ya kwamba waambie hawa Waisraeli, waambie hawa wana wangu wa Israeli wasije wakahofu, wasije wakaogopa, wasije wakasitasita na wakakosa kuendelea na safari, maana Mungu aliwaambia ya kwamba ako pamoja nao na atawatia nguvu katika hali zote. Hata nasi Mungu wetu ananena nasi. Wamama mnaonisikia, Mungu ananena nasi na anatutia nguvu.
Tusiogope yale ambayo tumekutana nayo, tusiogope vile watu wanavyosema kutuhusu, tusiogope vile tunavyoona hali zetu zilivyo. Tuna Mungu wetu ambaye anasimama pamoja nasi na anasema ya kwamba tukaendelee na safari, tukajipe nguvu, tukawe jasiri, maana tukiwa ndani yake tunayaweza yote. Kwa hivyo ninakuhimiza mpendwa msikilizaji, siku ya leo usiogope yale ambayo unapitia. Waisraeli waliogopa, lakini Mungu akasimama pamoja nao. Na ukisoma maandiko ya Mungu yanatueleza ya kwamba licha ya Farao kuwafata hakuweza kuwapata, maana Mungu alisimama pamoja nao, maana Mungu aliwafungulia njia. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo tuachane na kuwa na hofu, tuachane kuogopa, maana Mungu wetu atasimama pamoja nasi. Bwana asifiwe. Tunaposoma tena katika kitabu cha Isaya sura hiyo ya 43, tukisoma kitabu cha Isaya sura ya 43, tunaona tena Mungu wetu akitutia nguvu wapendwa, na ananena tena na mtumishi wake Yakobo, na ananena naye akisema ya kwamba kwa ajili yako we Yakobo mtumishi wangu, na Israeli mteule wangu, niliyokuita kwa jina langu, nimekupa jina lililo safi, ijapokuwa haujanijua. Mungu ananena tena na mtumishi wake Yakobo, anamtia nguvu kwa sababu ilifika mahali akawa hawezi kuendelea, akashikwa na uoga ndani yake, akaona ya kwamba hawezi kuendelea, lakini Mungu akanena naye na akamuita kwa jina la kipekee, akasema, wewe mtumishi wangu, mteule wangu, niliyekuita kwa jina langu, usiogope, jipe moyo. Na Mungu akanena naye na akamtia nguvu. Wapendwa, na katika neno hili Mungu anamtia nguvu na kumwambia ya kwamba asiogope yale ambayo anapitia. Asubuhi ya leo usiogope yale ambayo unayapitia, ingawaje huenda yakawa yana uchungu mwingi, huenda yakawa yanaumiza roho yako, lakini Mungu wetu ananena akisema ya kwamba usiogope, maana wewe ni mteule wake. Anakupa nguvu na kusema ya kwamba ni yeye aliyekuumba na ni yeye ambaye anakufahamu vyema katika mapito yote ambayo unapitia. Mungu wetu anasema ya kwamba anakufahamu vyema na anakutia nguvu na kusema ya kwamba usiwe na hofu, maana yeye anakufahamu vyema, na hata anasema ya kwamba anakufahamu hata kwa jina lako. Wapendwa, huenda watu hawakufahamu, huenda watu wamekupa jina ambalo si lako, huenda watu wanakuwazia yasiyo mema, huenda watu wanapokutazama wanaona tu mtu asiye na maana, wanaona tu mtu ambaye hata hana tumaini. Lakini asubuhi ya leo Mungu wetu ananena nasi na anatutia nguvu na kusema ya kwamba yeye ndiye aliyetuumba na akatuteua tukawa wateule wake na tukawa wana wake, na anasema ya kwamba licha ya yale ambayo tunapitia, licha ya changamoto tunazokutana nazo, anasema ya kwamba tusiogope, tusiwe na hofu, maana yeye anatujua. Bwana asifiwe. Na anasema ya kwamba na hata anatufahamu kwa majina yetu. Anakujua wewe vyema, anajua yale ambayo unapitia, anajua vile atakavyofanya njia ili ukaweze kupita. Kwa hivyo, mpendwa msikilizaji, asubuhi ya leo simama imara vile watumishi wa Mungu walivyosimama imara, na Mungu akaendelea kunena naye na akamwambia ya kwamba Anamfahamu. Ukisoma hiyo kitabu cha Isaya sura ile ya 2, neno la Mungu linasema ijapokuwa atapitia katika magumu, ijapokuwa hata atafunikwa na maji, lakini Mungu wetu anasema ya kwamba hatamwacha kamwe, atasimama pamoja naye na atampigania na atamshindania, na katika yote ushindi utakuwa upande wake. Maana anasema ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba tukiwa ndani yake sisi ni zaidi ya washindi. Kwa hivyo kwa nini wapendwa, siku ya leo tuwe na kuogopa, tuwe na hofu ndani ya mioyo zetu? Mbona wapendwa tusiendelee na safari? Mbona hata tusiendelee na kazi ya Mungu? Maana wengine tunashikwa na uoga, hata tunashindwa kwenda kanisani, maana tunashindwa tutaendelea vipi? Wengine hata ukikosa pesa unashindwa na hata kuingia katika chumba la Mungu. Mbona wapendwa uhofie? Neno la Mungu linatuambia ya kwamba yeye atufahamu vyema, yeye akufahamu vyema, yeye anakuelewa, anaelewa moyo wako, anaelewa hata mapato yako, anaendelea, anafahamu hata yale ambayo unapitia, na anasema ya kwamba tusimame imara, maana yeye anatufahamu na yeye atasimama pamoja nasi, na yeye atatulinda, na yeye atatutenda vyema. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo tunapoendelea na neno la Mungu, wacha tukajipe moyo na tukaachane na kuwa na uoga katika yale ambayo tunapitia. Tuachane na kuwa tunaangalia vile watu wanavyosema kutuhusu. Wanadamu huenda wakasema hata kinyume na maisha yetu, huenda hata wakasema ya kwamba sisi tu tuko kwa ajili ya mambo mengine, lakini maana Mungu anafahamu na anatuelewa, na hakika anatuelewa vyema. Wapendwa, tuendelee na kujipa moyo, tuendelee na kumtumikia Mungu wetu, tuendelee na kumtazama, maana atatenda makuu na atatenda maajabu katika maisha yetu. Wapendwa, tunapoangalia maisha ya wakati kama huu, nilivyosema, watu wengi wanakaa maisha ya kuogopa, wengine wamehofia, wengine wameangalia vile nchi yetu inavyoendelea, na watu wengi wakawa hawawezi kuendelea. Wengine hata katika biashara zao wakawa hawawezi kuendelea, wengine ikawa hata hawawezi kujiandaa kwa ajili ya maisha ya kesho. Lakini wapendwa, Mungu wetu ametuhimiza hayo yote tu ni mapito ambayo yanapita, na hivi karibuni hayatakuwepo tena, hivi karibuni hatutayaona tena. Aliwaambia Waisraeli, akawatia nguvu, akawaambia ya kwamba hawa wa Misri mnaowaona, hawa mnaowaona hamtawaona tena. Yale unayaona leo wapendwa, hautayaona tena ukimwamini Mungu wetu na kuishi maisha ya kuamini na kuishi maisha ya kujitenga na kuwa na uofu ndani ya maisha yako. Mungu wetu anakutia nguvu na kuambia ya kwamba haya mambo tunayoyaona, hata uchumi ikiwa imebadilika, Mungu wetu anatutia nguvu, maana yeye ndiye aliye msaada wetu, ataendelea kuwa msaada wetu. Wengine unatazama magonjwa ambayo labda ulienda hospitali ukaambiwa ya kwamba una shida ya figo, ukaambiwa una shida mahali fulani, na wengi wakahofia, wakaona ya kwamba hawataishi. Wengine unaona ya kwamba hata hautamaliza huu mwaka, huo ni uofu, ni uoga tu shetani amekutia. Jipe moyo, maana anasema ya kwamba yeye ni Mungu atuponyaye na atatuponya haya magonjwa yanayotusumbua. Kwa hivyo amini asubuhi ya leo, haya tunayoyapitia yanapita.
Wamisri licha ya kuwa waliwaendea wana wa Israeli wakiwa na silaha, wakiwa na ujasiri, wakiwa na nguvu, wakiwa na imani ya kwamba watawarejesha kule Misri, lakini la ajabu ni kwamba waliangamia, hata hawakuendelea na hata wao wenyewe hawakurejea makwao. Wapendwa, usije ukawa unaogopa tu jambo ambalo linakutisha na linapita. Huo ugonjwa unapita, hiyo shida uliyo nayo inapita, haitakaa ndani yako milele, haitakaa katika mwili wako milele, maana wewe ni hekalu la Mungu, na Mungu wetu ananena akituambia ya kwamba yanapita, na yeye si mwanadamu akanene uongo. Watu hunena uongo, watu hunena wakasema, lakini ikawa tu ni kusema. Lakini ahadi ambayo Mungu wetu anatupa ni ahadi ambayo inasimama milele. Akisema atatenda, yeye hakika atatenda. Yeye ni mwaminifu, yeye ni wa ukweli. Ahadi ambazo ametupa atahakikisha ya kwamba ameitenda kwa wakati wake. Kwa hivyo wapendwa, jambo ambalo uliambiwa, hata ripoti ambayo uliletewa, ukaambiwa ya kwamba sehemu fulani labda kwako imeharibika, labda ukaambiwa ya kwamba sehemu fulani ya maisha yako ina shida, hilo tu ni jambo ambalo linapita. Simama imara, tazama na mbele. Waisraeli wakaambiwa, tazameni na mbele na endeleeni na safari, maana ushindi ulikuwa pamoja nao. Ningependa kukutia moyo siku ya leo na kukwambia ya kwamba licha ya yale ambayo umepitia, licha ya yale ambayo umesikia, licha ya yale ambayo yametendeka kwako, licha ya yale ambayo ulikutana nayo, wapendwa, wacha tukayasahau na tukatazame mbele, maana Mungu wetu anasema ya kwamba tutazame na mbele, tukaendelee tukumtazamia, tukaendelee tukumtumainia, maana yeye akisema amesema, na ndani yake hakuna mabadiliko. Atatenda kwako. Yale uliyoyasikia yatapita, yale uliyoambiwa na watu yatapita, yale ambayo yalikutisha jana yasahau, maana yatapita, maana Mungu wetu atayaondoa yote na atatutia nguvu na tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunapoendelea kuangalia neno la Mungu, tunaona ya kwamba kuwa na uoga ama kuwa ukikaa maisha ya kuogopa, ukishikwa na hofu, wapendwa, kila wakati unakaa maisha ya kulia. Hawa Waisraeli, ukisoma sura ile ya 11, walipowaona Wamisri walianza kulia, wakalia na wakamulilia Mungu, na hata wakamgeukia Musa, wakaanza kulia. Wapendwa, ukiishi katika maisha ya hofu, utakuwa mtu wa kulia kila siku, utakuwa mtu wa kulia na kunungunika. Hofu huleta watu kulia na kunungunika. Unanungunika tu katika kila jambo, unasema mbona wewe, unasema mbona na mimi. Lakini wapendwa, hata kama umekutana na shida, usiwe mtu wa kulia, na kama utalia, mulilie Mungu wako. Mungu wetu ni mwaminifu, ananena nasi katika kitabu cha Zaburi 86, anasema ya kwamba ni Mungu ambaye anasikia kilio chetu, ni Mungu ambaye ameteka sikio lake ili akasikie maombi yetu. Kuna nafasi yetu wakati ambapo tunaona hofu imeingia na Ni wakati wetu mwema wa kuinua macho yetu na kumtazama Mungu na kumuita Mungu katika maombi na kumulilia katika maombi na kupaza sauti zetu, maana yeye ameteka sikio lake ili akasikie maombi yetu. Wapendwa, asubuhi ya leo tusikubali tukatekwe nyara na uofu na uoga, maana tukitekwa nyara tutakuwa watu wa kulia, tutakuwa watu wa kunungunika, na la tatu, tutakuwa watu wa kukosa maono. Hatutakuwa na maono. Utapoteza maono na utakuwa mtu tu ambaye hautaendelea. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo tujipe moyo, tumtazame Mungu wetu ambaye ananena nasi katika kitabu hicho cha Isaya sura hiyo ya 45. Ananena nasi katika kitabu hicho cha Isaya sura hiyo ya 45. Mungu wetu ananena nasi na anatuambia ya kwamba tusiwe na uoga ndani yetu, maana Mungu wetu kuna jambo ambalo ananena nasi katika sura hiyo ya 3 na ya 4. Anasema ya kwamba kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, niliyekuita kwa jina lako, nimekupa jina safi, nimekupa jina safi. Wapendwa, Mungu wetu ananena na anasema ya kwamba tusiogope, maana Mungu wetu ametupa jina safi. Na kama una jina safi, mbona mpendwa unaogopa na kuendelea na safari? Mbona unaogopa na kuendelea na maisha ya kuendelea na kwenda mbinguni? Wapendwa, tusije tukaogopa. Mungu wetu ananena nasi na anatutia nguvu ya kwamba tukaendelee. Ametupa jina safi, ametupa jina lililo la kipekee, ametupa jina ambalo hatuwezi kupata mahali pengine. Majina huharibiwa na watu, majina huenda yatabadilika, lakini jina ambalo Mungu wetu anasema nasi asubuhi ya leo ni jina ambalo halitabadilika kamwe. Ni jina ambalo hata kama watu watakuita majina mengine nilivyosema, hili jina la Mungu ambalo ametupa kutuita wana wake halitabadilika tena, halitabadilika wapendwa. Mambo yanaweza kubadilika, lakini jina hili ambalo tumepewa na Mungu wetu ambaye anasema ya kwamba ni jina safi ametupa, wacha tukawe na ufahamu ya kwamba Mungu wetu ametupa jina safi na yeye anatutia nguvu asubuhi ya leo na kutuambia ya kwamba tusije tukawa na kuogopa, maana yeye ametupa jina safi. Wakati mwingine wapendwa, watu hukutana na mambo ambayo yanawafanya wanakosa kujielewa. Huenda unakosa kujielewa wewe ni nani. Huenda unakosa kujielewa ya kwamba wewe ni mwana wa mfalme. Huenda unakosa kuelewa ya kwamba ahadi za Mungu ziko juu yako. Wapendwa, shida ambazo unakutana nazo zisifanye ukose kuelewa wewe ni nani. Mungu amenena nawe na akakwambia ya kwamba wewe ni mteule wake. Fahamu jambo la kwanza ya kwamba wewe ni mteule. Neno mteule ni mtu ambaye ametengwa, ni mtu ambaye amewekwa mahali tofauti na watu wale wengine. Kwa hivyo wapendwa, ikiwa wewe ni mteule, ikiwa wewe umetengwa na ukawa na jina safi, mbona uendelee na maisha ya kulia? Mbona uendelee na maisha ya kunungunika? Mbona uendelee na maisha ya kutojifahamu wewe ni nani? Wapendwa, ni lazima ujifahamu wewe ni nani. Jifahamu wewe ni nani. Wewe ni mteule. Jambo lile lingine, Fahamu ya kwamba uliumbwa na Mungu. Yeye ndiye aliyekuumba wewe na hakuna mwingine. Kwa hivyo hakuna haja wakati ambapo unakutana na changamoto, unaanza kusitasita, unaanza na kulilia watu. Kuna watu wanaopenda kuwalilia watu, kuna watu ambao wanapenda na hata kuwaita watu na kuambia njooni mkaangalie yale ambayo napitia, njooni mkatazame vile ilivyotendeka. Mungu wetu anakuambia wewe ni mteule, na mteule ni mtu ambaye anakaa maisha ya kipekee. Ni Mungu mtu ambaye anakaa maisha ya kumtegemea yule aliyemteua. Wapendwa, asubuhi ya leo jipe nguvu ukijua ya kwamba wewe ni mteule. Jambo lile lingine, ukijua ya kwamba wewe uliumbwa na Mungu wetu. Na jambo lile la tatu, jua ya kwamba anakufahamu na hata anakuelewa na anakujua mpaka kwa jina lako. Jina lako vile unavyoitwa, yeye anakufahamu kwa jina hilo, na yeye hatabadilika. Nimesema watu hubadilika. Mtu alikuheshimu leo, kesho akakosa kukuheshimu. Mtu alisema atakuwa msaada kwako, akakosa kuwa msaada kwako. Lakini Mungu wetu wapendwa, maana anakufahamu, hawezi kubadilika na hatabadilisha jina lako, hatabadilisha alivyokuteua. Utaendelea kukaa ukiwa mteue wake na utaishi katika hiyo maisha ya kukaa ukiwa mtoto wake, na utakaa akisema ya kwamba usiogope, amekuhakikishia, kwa sababu ulinzi unatoka kwake. Ulinzi wetu unatoka kwa Mungu wetu, na yeye ndiye anakuambia usiogope. Na akisema usiogope, inamaanisha ana ulinzi ulio mkamilifu kwa ajili yako. Atakulinda katika yale unayopitia, atakulinda na hata atakupigania. Maana huyo Mungu anasema ya kwamba hata vita ambavyo huenda wengine tunataka kupigana si vyetu. Mbona upigane vita visivyo vyako? Mbona ujitie katika mambo yasiyo yako? Mbona wewe mwenyewe uanze kujitetea? Mtumishi wa Mungu Ayubu alinena katika neno la Mungu, kitabu cha Ayubu sura ya 19 na mstari ule wa 25. Mtumishi wa Mungu alinena akasema ya kwamba, lakini upande wangu mimi najua ya kwamba mtetezi wangu yu hai. Bwana asifiwe. Anayetutetea wapendwa wakati wa shida yu hai, na yeye ndiye atakayetutetea. Kwa nini sasa kama kuna mmoja anakutetea, mbona unajisumbua? Mbona unakaa maisha ya kulia? Mbona unakaa maisha ya kunungunika? Mbona unakaa maisha ya kukaa tu mahali pamoja? Mbona unashindwa na kuendelea? Ayubu akanena, na alinena wakati ambapo alikuwa amepitia magumu. Alinena wakati ambapo alikuwa hata amefiwa na wana wake wote, hata mali yake yote ikamuondokea. Lakini mtumishi wa Mungu hakushikwa na uoga. Mtumishi wa Mungu hofu haikumuingia, na anasimama na ujasiri na kusema ya kwamba ninajua yule ambaye ananitetea yu hai, na anasema ya kwamba na ninajua siku moja atasimama. Wapendwa, Mungu wetu atasimama kwa ajili yetu. Hata kama leo umekosa huoni mtu wa kukutetea, hata kama leo umepitia mambo ambayo umekosa hata rafiki. Ayubu alikosa hata marafiki, Ayubu hata mke wake akabadilika, Ayubu hata watu wakanena wakasema ya kwamba amkane Mungu wake na afe, lakini yeye Akasimama na ujasiri na akasimama na nguvu zote, maana alijua yule ambaye anamwambia asiogope alikuwa yuko hai, na akasema ya kwamba mimi najua yule ambaye ananilinda, mimi najua yule anayenitetea yu hai na atatenda. Na akasema ya kwamba naamini siku moja atasimama. Wapendwa, siku moja Mungu wetu atasimama, na usione kana kwamba itachukua muda mrefu. Mungu wetu atasimama katika mapito ambayo unapitia, katika yale yamefanya ukashikwa na uoga, yale yamekufanya ukawa na hofu ndani ya moyo wako. Mungu anasema ya kwamba usiogope, maana yeye atakutetea, maana yeye atakushindania, maana yeye atakupigania. Asubuhi ya leo wapendwa, Mungu wetu anatutia nguvu na anasema ya kwamba tusimame imara, tusimame wima, tusimame na kumtazama. Yale ambayo tunayaona Mungu wetu atatuondolea. Yale ambayo tunayaona siku ya leo, Mungu wetu anatuhakikishia ya kwamba atatenda. Nilikwambia labda umeachwa na mtu wako na unatazama, unaona yule ambaye alikuwa msaada wako hayuko. Unaona ya kwamba yule ambaye alikuwa labda rafiki yako hayupo. Ningelipenda kukuambia ya kwamba rafiki wa kipekee aliyenena na Waisraeli akawaambia wasiogope, atasimama hata nawe wakati huo ambao umeachwa na mmoja wako. Na kuachwa sio tu kufiwa na mtu wako. Huenda katika ndoa yako imeingia shida na ukaachwa na mke wako ama na mume wako, na sasa umeshikwa na kuwa na hofu. Unahofia ndoa yako vile itakavyoendelea, unahofia vile watu watakavyosema, unahofia vile watoto wako watakavyoendelea. Mungu wetu anasema ya kwamba ewe Israeli, usiogope. Anayesimamisha ndoa zetu, anayesimamisha na anayeleta urejesho ni Mungu wetu. Ataleta urejesho kwa ajili ya ndoa yako, ataleta urejesho. Simama imara, mtazame huyu Mungu, atakushindania. Usianze kulia, usianze kunungunika, usianze kukimbia hapa na pale ukitafuta msaada kutoka katika watu. Amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu. Wamelaaniwa wote wanaowategemea wanadamu. Maana mwanadamu, wapendwa, ni mtu tu kama wewe, lakini msaada wa karibu, msaada wa kipekee, rafiki wa kipekee ni Mungu wetu. Na amenena na akakwambia ya kwamba ako pamoja nawe. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo tunapoendelea na neno la Mungu, hebu jioji ndani ya moyo wako, ni lipi linalokusumbua? Ni lipi limekukosesha amani? Ni lipi ambalo linafanya hata unakaa maisha ya kuteta? Ni lipi linafanya hata huwezi kuendelea na mbele? Ni kukosa kazi? Ni kukosa pesa? Ni kukosa rafiki? Ni nini wapendwa kinachokusumbua? Wapendwa, Mungu wetu anasema ya kwamba tumtazame tu yeye peke yake, maana msaada wetu unatoka kwake. Yeye ndiye aliye msaada wetu, yeye ndiye aliye rafiki wetu wa ajabu. Na wapendwa, atatenda, na wapendwa, atakamilisha, maana yeye ni Mungu ambaye anakamilisha. Suluhisho ya shida zetu inatoka kwa Mungu wetu. Suluhisho ya yale ambayo unapitia yanatoka kwa Mungu wetu. Huenda ni watoto. Mara nyingi watu wengi wamenena mengi kuhusu watoto, ya kwamba watoto wamekuwa ni shida. Wengine wananena ya kwamba watoto wao hawawasikii.
Wengine wanasema ya kwamba watoto wao hata hawataki kwenda kanisani, na watu wananung'unika, wanasema huyu mtoto nilimpeleka kanisani na hata akawekwa wakfu. Wengine wanasema ya kwamba na huyu mtoto nikamsaidia mpaka akafikia hata kuwa na ubatizo, na huyu mtoto nimemfanyia yale yote ningelifanya. Na watu wengi, wazazi wengi saa hii wanaishi maisha ya kuwa na hofu kwa ajili ya watoto wao. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Wapendwa, usiwe na hofu kwa ajili ya hao watoto. Jambo moja tu, kaa katika maombi. Jambo moja tu wapendwa, kaa katika kumtegemea Mungu. Jambo moja tu, muite Mungu na Mungu atatenda. Wapendwa, siku ya leo nikimalizia, ningelipenda kukwambia ya kwamba simama imara. Usitazame Farao anayekufata, Farao anayekuja na mambo tofauti tofauti. Usimtazame, mtazame Mungu na elekeza macho yake kwake. Kaa katika maombi, kaa katika kumtumainia Mungu, na huyo Mungu atatenda. Ni Mungu mwaminifu, ni Mungu anayewakumbuka watu wake, na ametupa roho ya ujasiri. Tusiogope, tumtazame Mungu. Kwa hivyo ningelipenda yale ambayo unayapitia mwelekeza kwa Mungu, na ataondoa hofu na ataondoa uoga, na utaendelea na utakuwa mbarikiwa. Kwa hivyo Mungu akubariki siku ya leo, umtumainie yeye aliye wa kipekee, na atatenda na atatenda. Maana yeye akisema atatenda, atatenda. Mbarikiwe na Mungu wetu akawainue na akawape kusimama na ujasiri. Tukaombe kwa upamoja. Mungu wetu, Mungu wa amani na Mungu wa upendo, tunakushukuru, tunakuinua. Asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako. Asante maana wewe umetenda na utatenda. Asante maana siku ya leo unanena nasi ya kwamba tusiwe na hofu kwa yale ambayo tunapitia. Tusimame imara, tusimame na ujasiri, nawe utakuwa pamoja nasi. Kwa hivyo simama na hao wapendwa wanaonisikia, simama na yule mama ambaye amepitia magumu, simama na mwanarika yule, simama na mfanyabiashara yule, na mkumbuke ukamtie nguvu ili akaendelee. Asante Mungu wetu, maana utatenda. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.